Pia na yenyewe imeonekana kuwa ni Simba ya tofauti kidogo kwenye mabadiliko kwa maana ya substitution, lakini pia kwenye aina ya uchezaji wa Simba jinsi ambavyo inacheza katika mchezo dhidi ya JKT. Tuizungumzie na yenyewe kidogo performance wise, Simba ukiitizama unaiona Simba ile ambao wengi walikuwa wanaiota kama ndoto yao, Simba ya asali na maziwa, kampa kampa tena.
Mimi nachoweza kukisema kwanza, Yanga imeshinda 4-1. Inajadiliwa imecheza vibaya. Simba imeshinda 2-1. Si ndio? Tena katika kushinda huko kipindi cha kwanza timu zote zimeenda sare 1-1. Si ndio? Lakini Yanga bado inajadiliwa. Ndio unakuja kuona utofauti wa Yanga na Simba, ukubwa wao ni uko wapi? Yaani timu ambayo imeshinda goli nyingi inajadiliwa negative. Lakini timu ambayo imeshinda goli chache inajadiliwa positive.
Si wanaangalia flow, lakini AMBOKILE
Flow ya kufa. Kwani KMC imecheza chini ya kiwango?
KMC anaonekana kama ni kuwa ni kibonde wa ligi.
Hivyo sikiliza, kibondo wa ligi nani kasema?
Amecheza michezo 6, amefungwa michezo 5, kashinda mmoja.
Haya, hiyo JKT inaongoza ligi?
Lakini wao wamefungwa mchezo mmoja.
Hapana. Tusichukue hisia kwenda kwenye uchambuzi.
Ndio.
Tuzungumze leo uhalisia. Makocha wote wawili wa Simba na Yanga walichokifanya kwenye mechi za weekend hii wanafanana.
Kwa namna gani?
Ukiangalia kipindi cha kwanza cha Simba kulikuwa kuna miss creativity na finishing. Uongo kweli?
Ni kweli tuliona nyingi.
Mukwala kakosa goli ngapi kipindi cha kwanza? Sasa lakini hau timu ambavyo ilivyokuwa ikitembea kutembeza shambulizi lake ilikuwa ina ubunifu aina gani? Kuna muda unakuta Simba inacheza ina miss ahua. Sawa, game dynamic, kocha akafanya substitution, nini kimekwenda kutokea? Tazama pressing ambayo ilifanyika kipindi cha pili ni kutokana na mabadiliko ambayo aliyafanya na kuja hata kwa Yanga. Angalia pressing ambayo alikuwa anafanya kipindi cha pili ni kutokana na substitution. Sasa kuna tofauti gani?
Kwa hiyo Dimitar Pantev na Pedro Goncalves wote ni sawa.
Wamekuwa na ubora wa kusoma mpinzani na kufanya maamuzi, na ndio maana wote wakapata matokeo chanya. Simba kama ingekuwa ina umakini wa kutumia nafasi ingeshinda goli zaidi ya 2. Uongo kweli?
Kweli.
Mpanzu kakosa goli la wazi kabisa. Mukwala. Maana Simba kama ilikuwa ina possibility ya kushinda hata goli 4 nayo pia.
Na wanasema ni kama Mpanzu sasa anarejea kwenye kiwango chake kile ambacho wengi walikuwa kimbeza hapo awali.
Sina hakika kama alifeli. Lakini kwa mimi ninavyoona ni kwamba ni changamoto ya mabadiliko ya benchi la ufundi tu kwa asilimia kubwa. Lakini bado sio mchezaji mbaya Elie Mpanzu. Yes.
Kante, Alassane Kante miongoni mwa wachezaji ambao na wenyewe waliingia kutokea substitution na wenyewe wamepata maandiko mazuri kutoka kwa wachambuzi mbalimbali.
Sasa maandiko mazuri ya aina gani, kwamba ni bora sana au inakuwaje?
Ameonekana kuwa bora katika dakika ambazo amezicheza.
Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba wachezaji wetu hawa, mimi kuwapima kwangu kwa asilimia kubwa ni hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hawa wachezaji maingizo mapya au wote.
Wote. Ligi ya mabingwa barani Afrika, nitajua wapi kuna shida zaidi, wapi kuna ubora zaidi, wapi kuna ubora kiasi. Lakini haimaanishi kwamba Alassane Kante ni mchezaji mbaya, hapana. Aggressive sana. Ana uwezo bora pia wa kucheza eneo la kati. Wala hakuna doubt eneo yote. Yeah.
Kiwango cha goalkeeper ambaye sasa hivi amechukua mikoba ya Musa Pinpin Kamara umekionaje? Amefiti moja kwa moja ama kuna sehemu anamisi ambayo alikuwa akifanya Musa Pinpin Kamara lakini yeye anashindwa kufanya?
Kwanza tangazo la taifa, Pinpin Kamara afanye anavyoweza, akamwone Mwamposa haraka sana.
Musa Pinpin Kamara
Akamwone Mwamposa haraka sana.
kwa nini AMBOKILE?
Yaani najaribu kuangalia injury ambayo aliipata ya kumweka benchi kiasi kile.
Miezi 3 mbele.
Kuna kitu hakiko sawa.
Kwa nini AMBOKILE?
Najaribu kuangalia kuna kitu hakiko sawa.
Unamuiga.
Pinpin Kamara kawe sio mbali. Kawe sio mbali. Leo Jumatatu yuko jamaa pale.
Jumatatu.
Yuko pale. Kesho Jumanne yuko pale jamaa. Apostle yupo. Kama hataki basi ataka benchi.
Mimi umeniacha njia panda.
Huwezi kunielewa. Baki hivyo njia panda utakukuta.
Si unielewesha AMBOKILE?
Sio kazi yako. Chekecha akili. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kwenye hoja ya msingi kwangu, Musa Kamara ni bora kuliko Yakubu Suleiman.
Musa Kamara.
Yes.
Umeangalia vitu gani hapa?
Footwork ya Yakubu Suleiman tofauti kabisa na Musa Kamara. Composure aliyokuwa nayo Musa Kamara tofauti.
Angalia katika mechi za hivi karibuni, kuna muda shaka hivi Yakubu ile pasi kaipiga alikuwa na lengo gani?
Kaipeleka wapi?
Ni tofauti. Unajua wa kwanza kuleta magolikipa wenye composure nchini Tanzania ni Young Africans. Wakamleta Djigui Diarra. Kila kipa anayekuja anajifunza kwa kaka yenu kule.
Jifunzeni kuweka mali chini vizuri.
Kwa kaka yenu Djigui Diarra. Ndio uhalisia. Misimu minne mfululizo mpaka dakika hii bado mwenye clean sheet za moto mpaka dakika hii nani?
Diarra.
Save za maana.
Diarra.
Mbona mtaji?
Nilikuwa nafikiria.
Kwa kwangu mimi bado Musa Kamara akiwahi kwa Mwamposa ataisaidia Simba sana.
Sawa, lakini pia tutakuwa kama hatujazungumza tukamaliza kama hatujamtaja bwana mdogo fundi wa boli Morris Abraham, mmoja wachezaji wazuri sana AMBOKILE.
Mimi kwangu Morris Abraham namuona anapilika pilika tu, lakini sio mchezaji bora.
AMBOKILE Morris Abraham ambaye tumemuona juzi.
Anapilika pilika. Bana pilika pilika.
Kwamba bado kitu gani ambacho unakiona na kimisi zaidi?
Ni mzuri kwenye game za wazi. Nataka nimuone kwenye game ambazo tunacheza man to man marking. Katika kila eneo watu wameficha nafasi. Sikiliza.
Alikuwa anachukua watu juzi.
Nisikilize, unamchukua nani? Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kwenye game za open, Kibu Dennis wanapenda kukimbia. Wakikutana timu ambayo inacheza man to man marking several time, wanakosa ubora. Nakupa mfano mdogo sana. Walipokutana na Berkane nini kilitokea?
Anasibekani.
Kwenye mechi ambazo wameficha nafasi wapinzani. Angalia hata mechi ambayo wamekutana na Simba na Yanga. Kwani mechi iliyopita Mpanzu alifanya nini Simba na Yanga? Man to man marking ni mzuri kulazimisha shambulizi, lakini akikutana na space ambazo watu wanaziba njia za mipira ana changamoto. Unaelewa vizuri? Yaani kwangu mimi Morris Abraham ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Yaani anapilika pilika nyingi kama wale wa stand nitume mimi.
Akiona abiria yule anataka kumfuata.
Nitume mimi mzigo huu hapa.
Umenikumbusha Morogoro wamejaa kweli pale.
Kumbe. Kwa anapilika pilika tu. Ndio uhalisia.
Sio kwamba tukimtizama Morris
Sheka, sikiliza, angekuwa mchezaji bora asingerudi huko. Umetoka Ulaya uje ucheze Simba wewe. Sikatoka Ulaya yule. Sasa
lakini mbona Aziz Ki mwenyewe alikuwa Ulaya akarudi Yanga?
sawa, Aziz Ki sana Morris. Nakuuliza swali wewe, Aziz Ki sana Morris.
Tukimtizama Morris Abraham tunamuona Pacome wa baadaye.
Nani kakwambia shekhe? Unaokosea mpira. Yaani Pacome, yaani Morris umefanya na Pacome. Wewe umechanganyikiwa nini? Ndio nakuuliza swali.
Sijamfananisha. AMBOKILE, sijamfananisha.
Sikiliza. Nisikilize mimi basi. Wewe unanioji mimi?
Ndio.
Morris Abraham angekuwa bora na udogo wake aliokuwa nao, angebaki Ulaya.
Asingerudi huko.
Si bora angebaki kule kwa sababu huu ndio kwa ni muda wa kupiga pesa za maana Ulaya.
Kwamba kafeli.
Kafeli ni anguko kubwa. Ndio uhalisia. She, hivi umetoka Aston Villa mfano unakuja kucheza Simba. Sio anguko?
Si pesa imekuleta.
Kwani Maema anaema Simba kwa sababu gani? Si anguko lile.
Maema?
Anaema Simba. Hivi kweli Mamelodi ya maana kabisa ya kuachia mchezaji? Ndio uhalisia sasa.
Ile panga mbona Rushine ameachiwa na Mamelodi?
Roshan, sikiliza we, Roshan kacheza Mamelodi timu gani? Kikosi kipi? Hivi kweli we mabeki mbona Mamelodi tunawajua kila siku. We mechi ya Yanga na Mamelodi ulimwona Roshan kacheza?
Kipindi kile ana injury.
Haya sawa. Tupe maelezo yako wewe basi. Lini kacheza? Ndio nakuuliza wewe swali. Rushine De Reuck mchezaji wa Mamelodi, tuambiane ule uhalisia. Mamelodi kabisa kuachia mchezaji aje Simba?
Lakini si mahali umeiona aliyomo yamo.
Mali wapi shehe? Mali ingebaki Mamelodi. Mali kwenye mechi za kawaida ya mwili ligi yetu mwili wa bouncer hii.
Wanasema kwamba Ibra Bacca na kina Dickson Job wana mengi ya kujifunza pale, utulivu, exposure.
Wajifunze kwa nani? Hapana, hapana, ni wauni tu hao. Hivi kweli Ibra Bacca, Dickson Job ambao wana makombe 4 mfululizo, wajifunze kwa Rushine De Reuck kweli?
Kitu kipya kimekuja mjini.
Kivipi? Kwa sababu kama komposha wanayo. She, unajifunza kwa mtu ambaye ana mafanikio. Hivi kweli mwanafunzi ambaye amefaulu vizuri Division 1 akajifunza kwa 0 inaingia akilini? Kwa sababu Rushine De Reuck kwa hivi sasa bado tumsikilizie kwa sababu hana kikombe chochote. Ana kikombe chochote?
Rushine, kwa Tanzania ni bado.
Tangu sasa unaanzaje kusema leo hii Boka, amini Ibra Bacca ajifunze kwa Rushine De Reuck kwa kitu gani? Yale yale Simba inakimbiwa na Yanga, Yanga inaikimbia Simba. Hivi kweli?
AMBOKILE, kuna mtoto ambaye wazazi walimkataa wakisema hana nidhamu, ana tabia mbaya. Lakini mwisho wa siku majirani wakamuokota, wamemkuta huko, lakini amekuwa ni kama ni lulu kwao, anawapelekea mafanikio ya kutosha. Alama tatu ambazo amezipata Simba siku ya juzi ni kutokana na ubora pia wa Jonathan Sowah ambaye amewafungia goli la ushindi.
Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri pia na nadhani katika malengo ya Simba ni kufanya vizuri zaidi kimataifa.
Ndio kazi ambayo anayo Soa. Soa kama ataibeba Simba kama Fiston Kalala Mayele alivyoibeba Young Africans, nitasema mali kweli zaidi. Lakini kwa sasa bado ana kazi ya kuprove, kuwathibitishia na Simba, mmenisajili mimi, nimekuja Simba sio kwa bahati mbaya.
Lakini wastani wake ni ule ule kama alivyokuaga Singida.
Ana magoli mangapi?
Kila mechi anafunga, ana magoli mawili katika mechi mbili ambazo amepata nafasi ya kucheza.
Sasa kama Boyeli tu.
Boyeli sikacheza mechi ya 4 Yanga amecheza.
Mechi yaenda kwani nani kacheza mechi ngapi?
Kacheza mechi tatu.
Una uhakika?
Lakini Soa akacheza mbili.
Boyeli kacheza ngapi?
Boyeli kacheza zote.
Wote wamecheza muda mchache mchache wote hivyo hivyo. Si ndio yale yale.
Unapangua tu Ambokile.
Mimi nakuletea fact, napangua kivipi? Mimi nakuletea fact, wewe leti mimi nakunyoshea. Wewe leti mimi nakunyoshea. Sina goli mbili kwenye mechi ngapi?
Mechi mbili alizocheza. Mechi tatu sawa.
Boyeli naye kacheza mechi ngapi? Si tatu. Kuna mechi ya kuwepo kabisa kabisa uwanjani. Sasa yani Boyeli na Soa ni pipa na mfuniko hivi.
Kwamba Boyeli na Soa ni sawa yani.
Pipa na mfuniko hivi. Atakaye mzidi mwenzetu atakuja kujua nani anaondoka kuwa mfuniko nani anaondoka kuwa pipa.
Lakini kwa ubora ukimtazama Soa na Boyeli,
Wote wana sifa zinafanana. Za kukaa kwenye maeneo, kushinikiza mashambulizi, wote wanayo.
sio kwamba Soa ni bora zaidi ya Boyeli.
Wewe umesema kwa sababu ulimuona msimu uliopita. Lakini kiangalia katika msimu, yani the way wanavyocheza, ondoa rekodi yake ya Singida. Tunazungumza ubora wa mchezaji kucheza, kushinikiza mashambulizi, sawa, kuiunganisha timu na kutumia nafasi.
Sasa hivi
Wanafanana, kwani sio hajakosa magoli?
anakosa.
Sasa Boyeli hajakosa? Alakosa. Kwa wanafanana vitu vingi, nasema hawa ni pipa na mfuniko. Ila atakayemzidi mwenzie atasema yeye sasa hapa umemzidi mwenzio hapa.
Kwa hiyo Ambokile, unaziona wapi klabu zetu zikuelekea kwenye makundi?
Upo hapa. Kwa sababu ni mapema, kwa siwezi nikatabiri chochote.
Lakini si unafahamu historia ya vilabu vilivyopo?
Simba na Yanga kufika robo finali ni jambo la kawaida.
Yanga anatoboa kwenye kundi lake.
Simba inatoboa?
CAF amesema ni most watched group la Yanga.
Kundi gani? Ni kutokana na Yanga ipo.
Sio kwamba kwa sababu Ahli na Kabali na wengine.
Identity ya kundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kundi moja. Yaani mpaka CAF amesema pale ndo anaangalia kwa nini kuna icon.
Ambaye ni Ahli sasa.
Sasa kumbe ni kwani alipo kundi la Simba? Kwani kwenye kila kundi zinakwenda timu mbili?
Si ndio ugumu unapoanzia hapo.
Na Yanga imo. Ikitokea Yanga imekwenda hatua robo finali tutasemaje?
Watu wanasema kama Yanga ikienda robo finali basi wananchi wapige makofi na miguu.
Sasa ni kila mmoja na mtazamo wake. Mimi sio nikajibu mambo ya vijiweni.
Wanaamini kwamba Simba kwenda robo finali ni sawa la kawaida, lakini Yanga ndo mtihani.
Ngoja tusubiri tuone. Kwa sababu hata mechi moja haijachezwa. Ikitokea Simba imepasuka mechi zote utasemaje? Watapiga makofi kwa miguu.
Simba ya Pantev.
Ndio wanasema mimi sitaki kumaliza kuzikatia tamaa timu zetu zote. Ngoja mechi zianze. Zikianza mechi basi nitakuja bwana, hapa nachokiona ni hiki. Lakini timu zote hazina ugeni. Yaani ndio yale yale kusema Yanga msimu imeporomoka, imeshika nafasi ya 5. Haijashika nafasi ya 5. Ina magoli mangapi? Imeruhusu goli moja. Haya, Simba imeruhusu goli ngapi? Moja. Haya, shida ni nini? Wote wanafanana magoli ya kufunga, wote wanafanana magoli ya kufungwa. Haya, kudrop kwa Yanga kuko wapi? Haya, Yanga imedrop, sawa. Inacheza kama Yanga ipi? Je, inacheza kama Simba? Inacheza kama Yanga. Sasa siwaelewi.
Here we go.
Siku mwema.